Na mtazamaji Mahaasin TV, tuko katika eneo la Clock Tower, ni katika vivutio vya muhimu sana jijini Arusha. Ninao watu ambao nataraji au natamani wewe pia uweze kupata walau maneno mawili matatu kutoka kwao. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mashaallah, nafurahi kuwa nawe Sheikh Hassan Muhammad Muhammad.
Furaha imenijaa.
Mashaallah.
Walillahi alhamdu.
Kuelekea kongamano la kwanza ndani ya Arusha kuichangia Mahaasin TV, ukiwa pia ni shekhe mwenyeji, yapi matarajio yako?
Bismillah wa ba'd. Labda mimi niseme kwa kinywa kipana, haya yakiwa ni matarajio yangu, lakini yakiwa ni matarajio ya kila ambaye ana taarifa ya kongamano hili, kwamba siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2019 tunataraji uwanja wa Sheikh Amri Abedi hapa jijini Arusha utafufurika, kwa maana mahudhurio yatakuwa mazuri kama ambavyo kina baba wana nafasi yao, kina mama vile vile watakuwa na nafasi yao. Kwa hiyo kwa kila ambaye ataisikia sauti hii, lakini vile vile labda ataona video hii, iwe ni fursa kwake kwa mara nyingine kupata mori zaidi wa kuhudhuria katika siku hiyo adhim. Kutakuwa na mambo mingi ya kuvutia vutia, lakini vile vile tutapata chakula cha moyo walillahi alhamdu, pamoja na kuichangia Mahaasin TV. Mimi ninachoona ni kwamba huenda uwanja ukawa mdogo.
Mashallah. Matarajio hayo Allah azidi kutuwafikisha kuyaelekea. Kwa neno moja, asiyejua Arusha unamwambiaje? Arusha tulivu aje au ni vipi Sheikh?
Kwa asiyejua Arusha, hii iwe ni fursa ya kupiga ndege wawili kwa jiwe moja, kwa maana aje kwenye kongamano, lakini vile vile aje kuutalii mji wa Arusha. Kama hii sehemu tuliopo ni sehemu ya kuvutia na ni nembo moja katika nembo za jiji hili la Arusha, na Arusha inatosha kuwa ni jiji la kitalii. Kwa hiyo wewe ambaye unakuja Arusha katika fursa hii ya kongamano, kama nilivyosema, unaweza kupiga ndege wawili kwa jiwe moja, ukaja kwa lengo la kongamano, ukapata chakula cha moyo, ukasikiliza maneno ya Allah na maneno ya Mtumewe Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, lakini wakati huo huo ukaliona jiji la Arusha na baadhi ya sehemu zake zinazovutia. Na kiuhalisia Arusha kila sehemu inavutia.
Mashallah.
Lakini kuna sehemu wenyewe wanasema zinavutia zaidi. Pia Arusha ni jiji ambalo tumezungukwa na mbuga mbalimbali za wanyama, ziko za karibu na ziko za mbali, na inatosha hali ya hewa ya Arusha vile vile kuwa kivutio. Masha Allah. Karibuni sana Arusha.
Na Arusha imetuita nasi tumeitikia. Mtazamaji Mahaasin TV, bahati nzuri pia naye miongoni mwa wale ambao wameweza kuhudhuria hapa ni ndugu yangu hapa Udhaifa Sogora. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na, ni miongoni mwa vijana ambao wameweza kuhudhuria na naona pia umevaa hii t-shirt inaonyesha Mahaasin Family. Kwa neno moja tu, unajisikiaje kuwa miongoni mwa vijana ambao wanathubutu kufanya harakati za kuipeleka mbele dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Kwa jinsi ambavyo unavyojisikia, najihisi furaha sana katika nafsi yangu, kwa sababu naamini kwamba katika kile ambacho tutakachokifanya kitakuwa ni sehemu ya kufanya watu wengi wakaelimika kupitia kitu ambacho tulichokuja kukifanya katika jiji la Arusha, na ni kwamba tutakapofanya ikiwa ni sababu ya wengi kuelimika kupitia hiki, basi tunaamini kwamba Allah subhanahu atatulipa, itakuwa ni moja ya kujitengenezea sisi akhera yetu. Kwa hiyo hiki ni moja ya kitu ambacho kinanipa furaha mimi kuwa mmoja kati ya wale vijana ambao waliotoka katika jiji la Mwanza na kuja katika jiji la Arusha kwa ajili ya kongamano ambalo litakuwa kwa ajili ya kuichangia Mahaasin TV, na watu watakapohudhuria watapata chakula cha nyoyo kupitia mashehe mbalimbali watakaotoka katika mikoa tofauti na wale ambao watakaokuja kutoka katika nje ya nchi hii.
Kwa lugha nyepesi, haujutii?
Naam, sijutii kabisa.
Mashallah. Na mtazamaji Mahaasin TV, ni katika kuhakikisha tu kwamba tunazidi kukueleza nini ambacho kinaendelea katika jiji la Arusha. Sheikh Hassan Muhammad Muhammad maarufu Sheikh Hassan Muhammadain naye Hudhaifa Sogora ndio ambao tulikuwa tukipiga soga mbili tatu kuhakikisha tu kwamba nawe unapata walau la kung'amua. Kutoka hapa katika eneo la Clock Tower katika jiji la Arusha, Hilal Magege sina la ziada, bali endelea kufuatilia Mahaasin TV kwa matukio mengi kutoka hapa jijini Arusha.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.